Hello, karibu uendelee kujifunza nasi katika kipindi cha Accountancy and Technology. Basi kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hizi, na kuomba usisahau kusubscribe, utabonyeza hapa, lakini pia kumbuka ku turn on notification for all, ili ukiona tu ujumbe umekuja tukiupload video mpya uweze kupata notification. Pia usisahau kulike, lakini pia usisahau kushare na wenzako ili waweze kupata mambo mazuri katika kipindi chetu hiki cha Accountancy and Technology. Lakini pia video zetu nyingi zinakuwa na faili za kudownload, kwa hiyo hakikisha unaangalia hii sehemu uweze kudownload faili ambalo nitakuwa nalitumia kwa kila video, uwe unapaangalia hapo. Kama unatumia simu, basi utaenda pale kwenye more, kwenye more hapo utapaona kuna mahali utabonyeza, itafunguka hii sehemu inayoonyesha views pamoja na sehemu ya kudownload file. Karibu, ngoja sasa tuendelee na kipindi chetu. Kwenye direct method tunaenda namna hii. Kwenye direct method tunategemea jibu letu sasa linatakiwa liwe the same na net cash flow from operating activities 25,550 negative, tunategemea ije kuwa namna hiyo. Sasa kama tukiwa na okay, huwa tunaanza na cash collected from customers, ambapo kwenye cash collected from customers huwa tunaanzia na balance sheet. Balance sheet kwa maana ya receivable. Kwenye receivable utakuja balance sheet hapa, opening balance ya receivable 0, then unatakiwa kuepuka plus na income statement. Kwenye income statement utaangalia iko ngapi, utakuja huku juu utajumlishia na income statement au revenue, then utatoa na closing ya balance sheet. Closing ya balance sheet, the difference unayoipata inakuwa ndio cash collected from customers. Sawa sawa. Yeah. Na kama kupata cash paid to suppliers, cash paid to suppliers na yenyewe mtindo ni kama huo huo, utadili na trade payable. Ni trade payable minus purchases, then utakuja sio minus plus, ni opening balance ya trade payable uta plus na purchases, then utakuja ku minus na ile closing balance ya trade payable. Lakini pia ukumbuke purchases kuipata huwa sio rahisi. Kama unatumia system ni very simple, vitu vinakuwa saved kwenye database. Tena kama ni kwenye system hauhangaiki hata kutumia hizi formula ambazo mimi nazitumia. Hizi nazifanya tu kwa kuwa niko kwenye Excel na sina mahali ambapo nimestore zile actual cash movement. Kwenye database ingekuwa ni simple, ungeenda kuvuta tu kwa sababu tayari zile actual receipts kuna mahali huwa zinaji store. Kwa unaenda kuvuta tu zinakuwa zinakuja moja kwa moja. Kwa hapa kama tukiwa na purchases, kama tukihitaji kupata purchases, nadhani tunafahamu wote kwamba ukiwa na closing, ukiwa na cost of sales, cost of sales huwa tunasema ni sawasawa na opening ya inventory plus purchases, purchases ya inventory minus closing balance ya inventory. Kwa kupata purchases utaifanya kama subject, utaimake the subject purchases, ambapo tunategemea itakuwa purchases is equal to cost of sales minus opening plus closing. Itabadilika namna hiyo. Kwa hiyo kama zipo ungeweza kuzifanyia. Sasa hapa kwenye swali letu hili sijui kama tuna information za kutosha, lakini ngoja tuone. Kwenye payable tulikuwa nayo nini? Kwenye balance sheet tuone kama tuna payable. Ya, tuna hii accounts payable, na kama ukiangalia sikumbuki kama tulikuwa na zile purchases. Ngoja tuone hizi payable zilikuwa ni za kitu gani? Payable zilikuwa okay, nadhani tulinunua finished goods, tulinunua finished goods on credit. Kwa hiyo ngoja tukafanye movement, tukalculate tu kama tulivyosema. Kwa tunategemea hapa tutafute kwanza kwenye upande wa cost of sales. Tungefanya hivi, ngoja tufanyie Hapa kwenye tutafute kwanza ile opening balance, au ngoja tufanye hivi, tufanyie kwanza kwa nje ndo turudi hapa kwa ndani. Tukija kwenye cost of sales, income statement tunayo cost of sales hii hapa, tuna 12,100 kutokana na hili swali 12,100. Then tutatakiwa tutoe opening balance ya balance sheet hapa, inventory opening balance ya inventory hii hapa, then tujumlishe na closing inventory hapa. Hii inakuwa ni purchases. Then ukishapata purchases utakuja kwenye payable, utaanza na opening payable ambayo itakuwa kwenye balance sheet mwishoni huku, payable opening, then uta plus na what was the purchases, then uta minus na what was the closing balance kwenye balance sheet. Hapa tunatafuta ni actual paid. Kwa tungeona hapa kwamba kwenye cash paid to suppliers tungeweza kupata ni milioni 30. Sasa tukaone huku tutaiweka namna gani. Tutaanza na opening. Tukianza na opening ya balance sheet kwenye payable, accounts payable opening ni hiyo hapo. Tunatakiwa sasa tukajumlishe na purchases. Purchases tunaipataje? Purchases tutaipata kwa kuangalia opening, kama tulivyosema ni opening minus nini minus nini ile. Kwa hiyo hapa tuone tutafanyaje ili tusijichanganye kwenye formula. Opening tunayo tayari hiyo hapo. Tutaenda ku plus purchases, ambapo purchases itakuwa ni, ngoja tupweke plus, tufungue mabano ili tuende vizuri. Utakuja kwenye income statement utachukua ni purchases, ni cost of sales, utaenda ku minus opening balance ya inventory, opening balance ya inventory, then uta plus na opening balance na closing balance ya inventory, closing balance ya inventory, utafunga bano. Kwa hiyo ni purchases, then utakuja ku minus na closing balance ya balance sheet upande wa trade payable. Kwa tuone accounts payable au trade payable ni hiyo hapo. Nikipiga enter itakuja ni 30, lakini tukumbuke kabisa kwamba hapa tunadili na liability side, lazima tuanze na nini? Na negative kama tulivyoona. Kwa hiyo cash paid to suppliers tumeona ni negative milioni 30. Hiyo ndio cash paid to suppliers. Then tunakuja cash paid for other supplies. For other supplies hizi zinakuwa ni payments nyingine zilizofanyika ukiachana na payment to supplier. Umelipa mishahara, umelipa umeme, umelipa maji na kadhalika. Kwa hizi tunategemea ziwe ni zile kwenye income statement, zile admin zote minus vile ambavyo ni non cash. Kwa tunategemea hapa vile ambavyo ni actual cash ambayo ni hii hapa general and admin, then uta plus na hizi ambazo ni sales and marketing, uta plus na hizi ambazo ni development. Kama itakuwepo depreciation, itabidi hiyo uachane nayo, unaweza ukaachana nayo, au tungekuwa na total expenses hapo, tusijichanganye. Ukiwa na total expenses tutaenda kutoa hiyo depreciation. Kwa sasa hivi kwa depreciation tumei exclude, means hizo zitakazo kuwa kwenye admin, kwenye research and development, kwenye sales and marketing ndizo zitakazo wakilisha other cash payments. Lakini keep in mind kwenye hiyo general and admin yawezekana kukawa kuna vitu vingi ndani, gain or loss on disposal kama zimo, make sure na zenyewe unazi exclude. Kama kuna loss imeshajumlishiwa utaenda kuitoa, kama kuna gain imeshatolewa utaenda kuijumlishia. Kwa hiyo utaangalia vitu mbalimbali hapo, kama kuna decrease or increase in provisions, accruals ambazo zimekuja kuwa kama expenses, zote tutazi Adjust hapo. Kwa sasa hivi hatuna mambo mengi, kwa hiyo tutajumlisha tu hivyo, tutapata ni hii hapa. Na kina yenyewe kumbuka hii ni payment, kwa hiyo huwa tunaanza na nini? Na negative. Huwa tunaanza na negative ili kuweza kupata hizo outflow. Actual interest paid, actual tax paid inapatikanaje? Actual tax paid na actual interest paid ni kama vile vile tulivyofanya kwenye cash flow. Kwa hiyo majibu ya hapa tunategemea itakuwa ni hayo hayo, na majibu ya hapa kwenye cash flow hii ya tax paid itakuwa ni hayo hayo. Kwa tukijumlisha sasa hizi zote tunategemea tutapata 22,550, ambayo ukirudi kwenye cash flow tumepata 25,550, hapa tuna 22,550. Okay, I think kuna error kidogo hapa. Ngoja tuiangalie, kuna difference. Kuna ka difference, ngoja tuone difference ni ngapi. Ya, kuna milioni 3 ambayo ni difference. Okay. Nimekumbuka hapa kwenye balance sheet tulivyofanya ile payable receivable zile, kuna other receivable hatukuzitake into account ambazo ni prepayment, zile ambazo ni prepayment. Kwa hapa wakati tunatafuta kwenye cash paid to customer iko wapi? Kwenye cash flow hapa, wakati tunatafuta hii figure ya cash collected from customers, na yenyewe huwa tunaangalia pia movement ya other assets, other receivables tuseme, ambayo tuliona pale tulikuwa ni kama prepayment tuseme. Kwa hiyo tulitegemea pia kuwepo na plus opening balance ya other current assets ambayo ni kama other receivables, then minus closing balance ya hiyo ya other current asset. Kwa hiyo ukiinclude na hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba cash flow yako itakuwa imesha balance hapo, na yenyewe imekuwa ni 25,500. Kwa kama una zile other receivables au other assets zile ambazo tunategemea, mara nyingi tuziite other receivables. Kwa hizo other receivables na zenyewe lazima zitake into account wakati una calculate the cash collected from customers. Kwa tunategemea figure ambayo utakaipata hapa kwenye cash flow from operating activities iwe exactly the same na utakayoipata hapa. I hope umeweza kupata picha namna gani unaweza kuandaa cash flow. Kwa hiyo endelea kufuatilia vipindi hivi, naamini utagain mengi, utaweza kujifunza mengi na utaweza kuwa mhasibu mzuri. Kwa utakapofikia kwenye vitu vingine vingine zaidi ambavyo ni more complex, nategemea utakuwa umeshapata ile solid foundation ya cash flow namna gani inaandaliwa. Kwa kama umeelewa vizuri, basi endelea kuenjoy. Goodbye, see you.